Tukiachana na hayo ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amewaonya viongozi wanaochochea kuchipuka upya kwa kundi haramu la Mungiki nchini, akisema serikali itakabiliana nao vilivyo. Naibu rais amesema serikali imepiga hatua kubwa kwenye vita dhidi ya matumizi ya pombe haramu na mihadarati, akitumai kuwa tatizo hilo litakabiliwa. Gachagua alikuwa akizungumza alipojiunga na waumini katika kanisa la AIPCA Thika Cathedral kwa ibada ya Jumapili na hafla ya kustaafu kwa Askofu Dr. Julius Njoroge Gitau.
Wanataka Kenya sasa turarue sijui mara mbili ikae pande gani na pande gani just because walishindwa kwa uchaguzi. Surely it is so shameful that even after occupying the highest of offices in the land, you still can entertain such thoughts and incite young people to anarchy just because you're pursuing selfish personal ambition.
We have had His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta as the president. The least he can do is to support the current government and make sure that they succeed and even finishes the project that he initiated. But he cannot be the impediment. He is on retire, but he has refused to go on retire.
That the government will not allow the revival of that criminal gang. It will not happen. That person who is reviving this gang is setting our children to be killed. And since the government will not allow, I want to ask parents to talk to your boys. I want to ask our leaders to talk to their children not to allow to be misused and set for trouble.